Kweli saba ndani ya Christmas, na nimeziorodhesha hapa, nimeweka kama ifuatavyo zile kweli saba ndani ya Christmas nimeziandika. Jambo la kwanza nimeandika Christmas inatufundisha kila jambo lina wakati wake na majira yake mbele za Mungu. Tutakava hilo eneo, kila jambo lina wakati na majira yake mbele za Mungu. Hiyo ni fundisho kubwa sana katika Christmas. Jambo la pili ambalo litahusika pia, inasema Christmas inatufundisha upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni mkuu mno kupita kiasi, beyond measure, kupita kipimo cha kawaida kwa habari ya upendo wa Mungu. Jambo la tatu tunalojifunza hapa inasema Christmas inatufundisha katika maisha unaweza kukataliwa tena tangu tumboni hata utotoni hata utu uzima, ukataliwa na familia na wazazi mpaka na taifa. Lakini usikate tamaa, songa mbele, nyakati ngumu zina mwisho, maana Yesu yupo kwa ajili yako kutia nguvu katika hayo. Ni mapito ambayo Yesu alipitia hayo kukataliwa, na wewe pia utakukataliwa, lakini ukisonga mbele katika Bwana utaishia kuwa mshindi Januari mpaka Disemba. Jambo la nne nasema Christmas inatufundisha kukubali na mwanzo dhaifu, humble beginning, kwamba rizika kuanza na mwanzo dhaifu. Maana ukiangalia picha jinsi Yesu alivyozaliwa huwezi kutegemea. Huu nani wakati huu ambaye anamuona Yesu angeambiwa ndio atakuwa ndio mfalme wa ulimwengu, mtawala wa ulimwengu huu ni Mungu aketie mkono wa kuume wa Mungu Baba. Watu wasingeweza kuamini. Katika hori la kondoo hakuna anayejali, who care, ni nani, ni vipi. Yaani kubali kuanza na mwanzo dhaifu na Mungu atakuinua katika majira yake. Bwana asifiwe sana. Jambo la tano tunajifunza, Christmas hii inatufundisha utii na unyenyekevu ndio sumaku ya mafanikio ya maisha ya Mkristo. Jambo la tano inasema Christmas inatufundisha utii na unyenyekevu ndio sumaku ya mafanikio. Mungu amekuumba ufanikiwe. Ukitaka kufanikiwa, principle mojawapo ya msingi ya Mkristo ni kunyenyekea na kuwa mtii. Haleluya kanisa. Kama kuna hirizi zako au yako ndio hiyo. Jambo la sita tunalojifunza inasema Christmas inatufundisha nuru ya utukufu imetuzukia na kutufunika. Nuru ya utukufu imetuzukia na kutufunika. Unapoamini kwa habari ya ujio wa Yesu, lazima uamini kwamba utukufu wa Mungu ulikuwa umezuka. Yesu anapozaliwa, maandiko yanasema watu wakauona utukufu, malaika akashuka na utukufu. Inasema hata wale wachungaji wakaona utukufu. Kwa hiyo Christmas is about a glory, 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 glory. Au kwa lugha ya tunasema gloria, gloria, gloria. Maana yake utukufu, utukufu, utukufu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jambo la saba la mwisho tunazungumzia kwa habari ya funzo la Christmas. Inasema Christmas ndiyo habari njema kuliko zote kuwahi kutokea